Kwanza napenda nishukuru kwa kupata opportunity ya kuweza kumvalisha Ahmad Waziri, one of the professional footballers ambao tuko nao Tanzania, na nahisi niliongea na Esha before shughuli haijafika, na akaniambia anatamani kuwa na kitu cha aina gani. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga story, lakini kwa sijui kama alikuwa ananiandaa kisaikolojia kwamba nitaenda kuwashonea. Kwa hiyo Esha alinipigia simu akaniambia, bwana, nataka kuja kukuona ofisini. Mimi nikajua labda anataka nimsaidie kwenye kuplan na kila kitu. Amekuja, kumbe kaja na mume wake. Na uzuri Ahmad Waziri ni mtu ambaye namfahamu, ni mchezaji amecheza Sinza mpaka ameenda kuwa professional, tunamuona. Kwa ni kijana ambaye namjua kwa muda mrefu kidogo. Kwa alivyokuja I was very excited kwa sababu kwanza ana mwili wa nguo, yani hilo ndio kwanza. Pili ana rangi ya kupendeza pia kwenye nguo. Kwa hiyo tukakaa tukazungumza, Esha akanipa idea yake. Kwanza alikuwa anatamani kuvaa nguo zaidi ya tatu. Esha alikuwa anatamani mume wake aweze kuvaa hivyo. Na tukazungumza, tukaenda kujua theme color ambayo wamefanya wenyewe ilikuwa ni gold. Nadhani kwa kidogo kuna orange somewhere. Alafu yeah, so nikawasikiliza kwa makini, nikazungumza, wakaondoka. Walivyoondoka mimi nikamuuliza Amadi, Amadi unalipa wewe, analipa mkeo? Amadi akaniambia wewe umeongea na nani? Usiongea na mimi, mimi ndo nitakayelipa. Nikamwambia unataka gharama aina gani? Kwa sababu kwenye mavazi kuna aina mbili ya mavazi. Kuna mavazi ambayo unasemaga luxury, ndio tunasemaga mtu asiye designer na bei kubwa sana, hiyo ni luxury. Kwa sababu maana hata upatikanaji wa vitambaa kidogo unakuwa tofauti na vitambaa vya kawaida. Na pia kuna ustandard, ambao standard ndio uvaaji ambao tunavaa watu wote mara nyingi. Unaenda tu zako wapi kwenye maduka ya vitambaa, unanunua kitambaa chako cha aina yote, unashona, unapendeza. Kwa Amadi akaniambia anataka kwenda kwenye luxury. Nikamwambia sawa, hamna shida. Baada ya hapo akaondoka, pengine kama ameshaacha vipimo, akatuma advance ile ambayo nilikuwa nimemwambia mimi kwanza aliomba, aligoma kuomba discount. One of the things ambavyo huwa na appreciate kwa mteja ambaye anathamini kazi yangu. Kwa hiyo aligoma kuomba discount, kwa akatuma advance akaondoka. Sasa baada ya hapo akawa na tabia kunitumia vitu Instagram. Anatuma tu suti mbalimbali ambazo anazipenda na kuwa anashare. Alafu anapiga simu, "Mwanangu, mbona unitumii vitu nione?" Sasa ananiambia Amadi, nikutumie vitu vya nini wakati tushakubaliana ni kitu gani unatakiwa kuvaa. Kwa tukaenda kama one week ago akanicheki tena. Mwanangu, naona umekaa kimya unanipa stress. Nikamwambia nikwambia tutaonana wiki moja kabla ya harusi kwa sababu itakiwa na muda wa kutosha kuweza kufanya fitting na ukajua nguo imekaaje. Ukisema ufanye fitting mapema sana, mwili una tabia kubadilika hasa kwa hao wacheza mpira. Kila siku akienda gym body change. Kwa hiyo nikamwambia usubiri ile wiki moja ya mwisho ndio utafanya fitting. Siku ya fitting akaja yeye na mshikaji wake. Nikampa nguo yake ya kwanza ambayo mwenyewe hakuwa hata hajaifikiria wala hajaijua. Alivyoiangalia akasema, "Hii ya kwangu." Kwanza alishika kama hivi. Hiyo ya kwangu. Akajaribu akavaa. Akamaliza nikaenda nikamtolea ya pili. Akajaribu akaniambia, ndugu yangu mbona unanichanganya? Unajua mimi nilikuwa nishachanganyikiwa nimeenda kutafuta hadi sehemu nyingine nguo. Akajaribu ya pili. Nikamaliza nikampa ya tatu. Kwa sababu tayari Esha alikuwa ashasema ana mavazi yeye mawili au matatu. Kwa maana yake nilikuwa nimetengeneza mimi aina tatu ambazo ziko tofauti, ambazo zinaenda zinabadilika. Alipomaliza akaniambia, da, ningejua ningekuja na mke wangu anisaidie kuchagua sababu mimi hata sijui naanza na ipi. Yaani ushanichanganya boss, hata viatu ulivyonunua vyote nenda kubadilisha. Kwa akaondoka. Alivyoondoka akaa baada kama siku mbili siku tatu akaja na mke wake. Mke wake naye kazi the same. Martin, mbona kama umetukomesha hivi? Yaani naanza kuona kama mume wangu atapendeza kuliko mimi. Kwa the idea behind ni kwamba nilikuwa sitaki anitengenezee kile anachotaka yeye kukivaa. Nilimsikiliza kama mteja na nikamshauri lazima kuwa na muonekano tofauti sababu watu washawahi kumzoea kumuona akiwa amevaa, lakini nilikuwa nataka atoke tofauti. Kwa nadhani cha kwanza ambacho kimemshangaza zaidi ni the fact kwamba nimeenda kutumia kitambaa cha linen kwa one of his suit ambazo mara nyingi watu wengi hawajai kuziona suit za linen, na mara nyingi hata suit ikishonwa ya linen inakuwa ni ya kuvaa kwenye maeneo ya wazi, maybe you can go to places ambazo ziko wazi, maybe in a garden, lakini imetengenezwa kwenye mazingira ya kuonekana very formal ambayo anaweza akaivaa at any time kwenye shughuli zake, ambapo akitoa koti akivaa shati na suruali anaweza akaivaa popote ambapo anataka kwenda, lakini akishavaa koti tayari inampa ile power ya kwamba he is a groom on the wedding. Na suti nyingine ambayo ipo, ana suti ya gold ambayo ni kitambaa kinaitwa brocade ambayo cha rangi ya gold pamoja na black. It's more of a tuxedo suit ambayo ina bit of velvet kwenye mikono, kwenye collar nadhani utaiona hapo ni shoulder lapel. So it's one of the things ambayo nimefanya, lakini pia ana kinda a kaftan ambayo ni suruali pamoja na shati yake ambayo zina rangi ya maroon, lakini zina details za bit of goldish and things like that. Kwa hizo ni looks ambazo iko nazo tatu. Ukiniambia nikwambie kuhusu gharama, kwa kweli we don't disclose that. Kuna watu wengine wanaweza kaogopa kusema jamaa na bei kubwa au ana bei ndogo na vitu kama hivyo. Nadhani kwa mtu yote ambaye anataka kuvaa na kupendeza, waone watu ambao wanafanya mavazi. Wako aina wengi Tanzania. Kwa hiyo meet them, discuss with them. Bajeti yako pia inaweza ikafanya kazi. Kwa sababu mara nyingi watu tunauliza bajeti yako imekaaje? Yaani usitake tu mimi nikwambie, nitakapokuambia mimi naweza nikakuumiza sababu mimi ni mfanyabiashara. Lakini uniambia bajeti yangu iko hivi, ni rahisi mimi kushauri kutokana na kile ambacho uko nacho. Nitakwambia hizo ongeza au punguza. Kwa kiukweli Ahmad Waziri amenilipa vizuri. Hilo naweza nikasema. Na and I'm looking forward kupata feedback za watu kwa sababu pia aliniambia amepata suti kutoka sehemu nyingine tofauti. Kwa naamini watu wataangalia kile ambacho kinampendeza na ambao watavutiwa na kazi ambayo tutakuwa tumefanya sisi pia.
Tunawakaribisha sana. Yaani mimi nasemaga expect unexpected. Yaani kile unachokifikiria kichwani kwako sio unachokikuta. Kwa hiyo tarehe 30 ya leo ni siku ambayo utaenda kukutana na kitu ambacho ni kikali zaidi. Ahmad Waziri ataenda kung'aa.